Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
It is good kwa sababu yale yote ulikuwa umefanyia Baba Dave, hamjawahi patana na yeye ndio muweze kuongea. Pia nataka before tuende pale, kwa sababu hiyo shamba sio ya Senior Dave, shamba ni ya baba yake. And I like the idea yenye umekuja nayo, apigie baba yake akuje, yeye ndio jina yake iko pale, and we surrender kila kitu ambayo iko pale, kwa sababu baba yake hakuwa anafurahia wakati kijana yake anakosa usingizi, unaona, na bibi yake anakosa usingizi pale juu ya ile tendo ambayo mlikuwa mmefanya pale. So senior, I think ni vizuri tunaweza divert tuende huko, tuende tukafanya nini?
DCI, shamba na watu ni nini ya maana?
Ehe. Let me tell you one thing. The life ya hao watu is more important than hiyo shamba. But remember, if you are not united, kama kuna ile kitu hamufanyi, what I call in short the teamwork, eh? Hata kupata hao watu itakuwa ni ngumu. Hiyo mission ya kuenda pale itakuwa ni ngumu. Ndio maana nakwambia mimi, unajua brother wangu angeniambia kitu kama hiyo ningekuwa nimekuprepare mapema. But kurudisha hii, najua watu wataongea na usikose kufanya hii kitu juu watu wataongea. Wacha watu waongee, but we do the right thing. Unaona? Kwa sababu I know what I'm talking about.
Kwanza atuonyeshe kwenye Charles.
Wacha tufike hiyo kitu haitaenda hivyo. Hiyo mbio ndio nawaambiaga kila siku. Ukitaka kufail, fanya hiyo kitu haraka haraka ndio watu waone nimemaliza. Haya, so then hautamaliza hiyo kitu vile iko hivyo. Unaona? Labda huyu mtu unaelewa kwenye ametoka. Na labda kuna zile information zenye ako nazo hajaweza kujifungua kuongea hizi vitu kwa sababu anaona kama haujamsamea, kuna ile bado you hold grudges with him. Unaona? And ku avoid vitu kama hizo, mimi natakanga mahali nimetoka iko sawa. So I would request you,
Najua saa hii hata kupata babangu saa hii ni kumtoa kazini. Unaona? So mi naona bravo. Tumalize kwanza kutafuta kina Charles na Ibrahim. Then after that, mi shamba hata ni kama niliachana naye. Because nilienda huko nikatusiwa mpaka na watu wa familia. Eh? Because nimeenda na kagari hapa.
But how will
hiyo shamba,
Nimeenda kuwauliza swali nikatusiwa. Mbona ni shida nikienda huko bro? Shamba Mungu atanibariki nitapata gari ingine.
wacha matusi. Wewe walikutusi before utuambie ulikuwa umetukanwa huko. Kuna mahali ilikuwa imejiandika hapo, tulikuwa tumesoma. Si ni wewe mwenyewe ulikuwa unajua. Wacha utukanwe, lakini upate ile kitu that is rightfully belong to you. Wewe mpigie simu kama unaweza mpata.
Wacha nimpigie nisikie kama yuko.
Tufike hapo, labda vitu kama hizo ndio.
Bravo, hauwezi tuonyesha kina Charles. Unajua hii maneno ya ku DCI, kwa nini unataka kukua diverted? Kwa sababu wakati tumetoka pale nimesikia umesema tunaenda area 7. Na saa hii tumeenda home.
We still have time.
Huko si ati tunaenda kupata solution.
We still have time.
Hana pesa.
Usiseme hatuwezi kupata solution. We nisikize tu, alafu in case of anything pale utanilaumu mimi.
Wacha nimpigie nisikie kama,
Hizo vitu zote they are very much important. Unaona?
wacha nimcall DCI.
Sawa.
Kamoja tu nisikie kama ako.
Mr. Fred, sio kwa ubaya, lakini People cannot work kama hawaaminiani.
Kama?
Two people cannot work together not unless they are in good terms. Sitaki mtu
Ndio maana mimi nasema Senior anaweza kuwa amekusamea, lakini wewe kulingana na zile vitu ulikuwa umemfanyia, unaona kama akikwambia hivyo, ha? Amekusamea tu na mdomo hivyo, na wewe hakuna ile kitu yenye umemfanyia. Unaona? Inaweza kuwa labda unaona kama hiyo kitu haita nini na ita affect kila kitu hapa. Unaona? Na tukienda pale, let me warn you, kufika pale huyo mtu ako na right ya kukaa kwa hiyo shamba, being that mlikuwa mmesign agreement na nini na nini, we have to follow protocol mpaka kila kitu ikuwe sawa. Sio ile maneno ya kuenda pale kuvurugana na nini na kufanya 1 2 3.
Okay, you know, the point is that
We are not going to do that. Kama uko na hiyo pesa unataka hii pesa ilikuwa pesa ngapi yenye ulikuwa nini for 5 years? How much was it?
how much for 5 years alikuwa amelipa 700,000.
700.
Yeah, 700. Pretty much.
So alilipa hiyo pesa in cash.
Yeah, in cash.
And you used the money.
Yeah, the money was used.
So are you planning to refund back the money, or where are you planning this the amount to come from?
Okay, whatever it takes. Okay, anything it takes. But the first thing I want to do it is to make everything look right. Kuna misleading allegations zenye huyu jamaa amepeana that he bought the land for 2 million, which he never bought it. So I want to make that straight, that he never bought the land, he rented it. And to make him, lazima kwanza nimwambie, I must make it straight to him that he owns nothing. Ni kurent amerent. Hakuna mali yake hapo, ni kurent amerent.
Does he has the problem, nini, the permission, the right to stay on that land
Whatever he does with the land, it should stay for...
before the agreement expires? He has the right. And so you have to tackle this thing diligently. You need to handle this case for it not to give you any problem in future.
Okay, let me
You have to handle it with a lot of care.
ask you. If he only rented for 5 years, why is he building there? He was supposed to cultivate. Alikuwa anafaa kulima tu. Mbona ajenge? So that means he is planning something else.
You know, we've only had the one side of the story.
Hebu kumpigia haipatikani.
So hatujui kama that was the agreement, and kama agreement ilikuwa ni 5 years, hata kama majenge gorofa hapo, that should not be your business. As long as the time yenye mlikuwa mmeagree has expired, he can either renew it or atoke kwa hiyo shamba. So now I think we are not going to ask him why he's saying he bought the land. Kama ni hivyo, unaweza mpigia simu tumuulize tukiwa hapa. I want us tukienda pale tunaenda kupata suluhisho ya hiyo maneno. Sisi tunaenda kuuliza ni kwa nini anajenga hapo. Unaona? Tunaelewana? Hiyo ni ile kitu ambaye lazima and lazima ujue. Tuko sawa?
Haina shida. We shall speak.
So I want kila kitu tukienda, I don't expect any drama. Ile kitu nataka ni kufanya kila kitu in the right way bila kukuwa na haraka, na hivyo ndio kila kitu itakuwa sawa. Unaona? Hivyo ndio kila kitu itakuwa sawa, because Sitaki tujaribu saa hii ufanye ile kitu yenye bado itakupea shida ingine, sababu mind you
Jaribu kumtafuta kwa neighbors, lakini nimeambiwa amepatikana. Acha nimpigie. Juu simu yake hai.
Ile kitu utakuwa umefanya saa hii uchunge sana isikuwe ile kitu itakupea shida baadaye.
Eh, mzee.
Eh, habari yako?
Na naguo ngwethete.
Aya, ya nile kiroko jua kali huko ni kuondokile kwa hotela.
Oh, uko kazi huko?
Niko hapa tu natega tu. Sina kazi saa hii.
Eh.
Nangojea tu kama nitapata kibarua. Sina kazi tangu siku hizi sijafanya kazi.
Okay.
Sasa mimi hata niko na njaa mbaya sana. Juu tangu hata jana sikufanya, sikupata kazi. Sasa tunakaa tu hapa tukiwa na mafundi wengine na wenzangu.
Oh, no nguone thaa ici, no ngukore hau.
Emi, ige ha ndikaga ri ha cedi ri.
Eh.
Ni akire ho njikarĩte haha fomu-inĩ, haha cedi-inĩ.
Sawa, sio ningoje tu hapo na nakuja saa hii saa hii.
Sawa, utanipata hapa kwa Mongo mahali siku ile tulikuwa na siku ile mahali nilikuwa wakati ya gari yako ilikuwa na shida.
Oh, okay.
Niko kwa hiyo shade.
Sawa, nakuja.
Okay.
Wanapatikana.
Eh, nampata.
Oh.
Kufanya ka process. Jua mzae hiyo kitu ilimuaffect sana mpaka analewanga sana juu ya stress. Juu akienda huko.
No, kila kitu itakuwa sawa.
So unapata analewa sana.
Hapo sijaona kama kuna big deal but
Juu tulienda huko hata alikatwa mkono kulingana na vile alikuwa ananiambia. Alikuwa karibu mkono iende, lakini Mungu akamuokoa. Yes, unajua hao ni watu wanaongea vibaya sana. Walijenga, wamejenga nyumba ya ng'ombe huko. Kuna sijui nini. So mi nikamwambia because tunapenda amani, hakuna haja ya kushinda tukifanya nini. Chifu wa huko ni kama kuna vile hawa walimuhonga, hakutusaidia. Hata kutusaidia turudishe hiyo.
That's why we are here.
Okay. I will be so happy, man.
Na nikikuachilia kwa kitu kama hiyo, then I'm not your friend.
Yeah. Okay, thank you.
Wacha ufanye, chief afanye, hapa hata nani afanye. But at long last hiyo shamba itarudi kwenyu na mtaenda kufanya mambo zenyu hapo. Hakuna mtu anachukuanga nini hivyo. Lakini ukienda na haraka, ile kitu iliyofanya tufanye hiyo ni hiyo kitu ikosekana ama tumes, ni kufanya kitu na fujo na ile mbio. Usione process inaenda polepole sijui na nini. Unaona? Na hiyo if we do everything right, then hiyo shamba bado itakuja kwenu. Hawezi enda nayo hivyo.
Tashukuru ma.
Hata kama ni kununua walinunua. I have a good lawyer for land. Mwenye anajua mambo na hizo mashamba na nini. Tutasaidiana na yeye na hiyo shamba itarudi.
Tashukuru DCI.
Unaona? So I think without wasting time, masaa naona inasonga. Tuende tu kama tunapata mzae huku kwenye amekwambia labda unajua hapo, tumchukue waweze kuongea na huyu jamaa kama wanaongea na yeye na kwenda pale. Hatuendi kuuliza yule jamaa ni kwa nini anasema shamba alinunua. Hiyo sio ile kitu inaweza tutoa hapa tuende tukaulize. You see? Hiyo ni kitu unaweza piga hata simu uulize. We want to hear the side of the story and also we want hiyo agreement yenye walikuwa wamemake ikuwe cancelled, but lazima yule aridhike.
Ulikuwa umempea pesa ngapi?
Amesema nini ilikuwa 700,000 5 years. Twendeni, twendeni, tusipoteze wakati hapa tena.
Sawa DCI, twende. Labda saa tuingie jua kali tuchukue mzee huko.
Haina shida.
Okay. My God, Mungu saidia hiyo shamba yetu hilo.
Director.
Niseme nini Bwana?
Shamba ikirudi mdhai naweza furahia aje man. Ndio niko mzae. Hiyo kitu ilimuingia depression. Alafu najua watu wa nyumbani wanasemanga aliuza. Acha kusumbua watu.
Niseme nini Bwana?
So nikaona kuliko vita. Kaona acha nimtoe huko. Si unaelewa? Ati najua ya Mungu atasaidia.
Wewe kuja uingie. Niseme nini Bwana?
Sawa, twende twende.
Niseme nini Bwana? We.
Yeah, so Mr. DCI,
Yes, sir.
thank you so much.
You are welcome.
Hii kazi inakuwaga mingi mpaka mtu anajisahau. Eh?
Kazi ni mingi
We, sio rahisi.
na haijawahi kuwa rahisi
Haijawahi kuwa rahisi.
na bado haitawahi.
Kitu na hope for the best. God is there
Yeah, true.
all the time. Mm?
Niseme nini Bwana?
Kwagi rahisi man. Mm?
Hey.
I think ile kitu tutafanya before tufike Thika, I think ni distance, eh? Na kulingana na vile na unajua kale kajamu kapale nini pale Orosop, I think Naweza tukakat kidogo
Ah,
mpaka tufike tuweze kumpata, si ndio?
sawa sawa.
Lakini DCI uko na imani tutasaidika, ama tumeenda kutafuta drama zingine, unajua?
Niko na imani na amani. Niko amani na imani. Tulisoma hizo kwa kidagaa.
Lazima itarudi, eh? Mungu asaidie. We, sio rahisi.
Sana.
Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.